Karibuni wandugu watazamaji wa Tanganyika TV. Kwa majina ni Mile Denis Mlonda na hapa niko live Australia, na kwa leo tunawaletea habari ya huzuni sana ya kupoteza moja kati ya kijana ambaye alikuwa anaimba nyimbo za Injili. Alikufa pale Marekani na habari hiyo imeumiza vijana wengi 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 sana. Haswa marafiki zake ambao alikuwa anatumika nao huduma pamoja pale Marekani, na wengine pia amekulia na wao pale Tanzania, na hata sisi ambao pia tunamjua kupitia huduma yake hiyo. Na ni habari ambayo kabisa imetugusa sana. Na tuko na mwimbaji hapa ambaye alikuwa anamjua kijana huyo Stephanie ambaye alituacha. Tutaongea naye moja mbili tatu kuhusiana na huyo kijana na pia mpaka kifo chake. Karibu sana ndugu.
Asante sana, asante sana.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Joel Makechi, ni mmoja kati ya waimbaji ambao wako hapa Marekani.
Unaishi wapi?
Naishi kwenye state ya Pennsylvania, jiji dogo hivi la Lancaster.
Okay. Asante sana ndugu Makechi. Ulimjuaje huyu kijana wa Yesu, Stephanie?
Nashukuru sana kwa swali. Saint Stephanie nimemjua toka nyumbani Tanzania pale ambapo alipokuwa akihudumu katika kanisa la ACP. Toka nyumbani alikuwa ni mwimbaji, na hivyo nikakutana naye tena kipindi fulani pale mjini Kigoma, tukaongea kama vile watu wanaojuana. Alikuwa ni mhudumu mzuri tu toka pale ACP, na niliyejuana naye sana nikiongea naye ni mdogo wake Obedi. Tulijuana toka kule nyumbani. Kwa hiyo kufika huku mimi nimekuja huku 2016 na nikakaa katika miaka ile miwili, nikampokea yeye Saint Stephanie kwenye jimbo la Montana kule 2018, ilikuwa kama mwezi wa 6 ndio alipofika kule, nikawa mwenye wake, akawa akila nyumbani kwangu, anakaa na watoto, yani ilikuwa nyumbani kwangu ndo ilikuwa sehemu yake. Kwa hiyo ni kijana ambaye nimemjua kabisa kwa muda ule mfupi, na niliona ni kijana mzuri sana. Nilimjua vizuri sana na nilimpenda sana kutoka kipindi kile, kwa sababu sikuwahi kusikia siku moja kwamba amekuwa na hasira wala amefanya kitu cha ajabu kwa kipindi ambacho nimekaa naye. Kwa kweli ni kijana ambaye nimemjua kwa kipindi hicho.
Na nini chanzo ya kifo chake?
Kwa kweli nina muda mrefu sana sijaongea na Saint Stephanie, na habari ilikuja jana kwamba amefariki. Kibinafsi nimeshtuka sana tena sana tena sana. Ni msiba ambao umeniumiza kiukweli, umeniumiza kwa ndani sana, kwa sababu sijui kusema kwamba amekufa na ugonjwa fulani fulani fulani, kama inaweza ikawa ni uwezo wangu, labda tu ni habari za hawa ambao wanaongeaongea. Kwa taarifa ambazo niko nazo sasa hivi ni kwamba kuna taarifa ilikuja kwamba amegonjwa na homa na akaenda moja kwa moja hospitali, lakini alipokuwa hospitali akarudishwa tena nyumbani. Baadaye ndo tena nyumbani akaja hospitali, mambo yakawa mabaya na mpaka umauti. Lakini kuna taarifa zingine ambazo zinasema kwamba ilikutaniwa kwamba amekula vitu vibaya kwa ukweli, na hivyo ndivyo ambavyo vimechukua uhai wake. Wengine wanasema kuna kipindi alikula vitu vibaya toka nyumbani, samahani,
Toka nyumbani Afrika.
alipokuja huku ndio alipokuja huku akawa sawa sawa sawa, lakini kwa muda huu ndo sasa vimeendelea kuharibu maisha yake na mpaka vikaleta umauti. Kwa hiyo habari ziko hivyo, hakuna mnayejua kabisa, labda tu watu wa nyumbani kwake ndo wangejua vizuri sana kuhusu hii taarifa, na sisi pia tunataka kujua kwa undani zaidi, kwa sababu taarifa zake za wagonjwa hatukuzijua, tumesikia tu yeye amefariki.
Asante sana. Kuna kipindi alienda kuvisit Afrika ndo ikawa hivyo ama ikoje? Kama uliosikia kupitia watu.
Kwa habari ambazo niko nazo, sijawahi kusikia kwamba aliwahi kurudi Afrika. Sijawahi kusikia. Kama hizo zipo, itakuwa sasa mimi sina hiyo taarifa, kwa sababu nina muda mrefu sijaongea naye.
Okay. Na alikuwa ashakuwa na miaka mingapi hapo nani Marekani?
Marekani sasa hivi, kwa sababu mimi ndio nimempokea, naweza kukadiria kwamba ana miaka 6.
Yeah. 6.
Yeah. Kwa sababu amefika huko ni ndani ya mwezi wa 6 hivi 2018.
Alikuwa ashakuwa na familia na mke na watoto. Alikuwa ashakuwa na familia, mke na mtoto au?
Kipindi amefika alikuwa yeye mwenyewe, amekuja yeye mwenyewe, hakuwa na mke, hakuwa na mtu yeyote. Alikuja kule Montana akakaa ndani ya miezi mingapi, akawafuata wazazi wake ambako walikokuwa kule.
Pole sana.
Yeah, asante, tumeshapoa.
Asante na tunashukuru kwa muda wako ku Tanganyika TV.
Asante sana, Mungu awabariki pia.
Asante. Naam, hapa tuko na Pastor Yaya live kwenye Tanganyika TV. Jambo Pastor Yaya.
Jambo jambo, habari.
Mzuri, tunaendelea vizuri. Habari za Marekani?
Tunashukuru Mungu tuko salama, isipokuwa tu hizo habari za vilio ambazo mnazozisikia ndo tatizo ambalo tulilo nalo hapa Marekani.
Asante sana. Kuna vijana wawili ambao kabisa tumesikia habari kama wamekufa. Kuna kijana ambaye anaitwa Drogba na kuna mwingine anaitwa Stefani ambaye alikuwa anaimba nyimbo za Injili pia. Nini kabisa inatuma vijana wengi wanakufa kwenye umri mdogo sana hapa Marekani?
Well, inakuwa ni kitu kigeni sana kwa kijana kufa, zaidi zaidi kama bado akingaliki na umri wa miaka 40 kushuka chini. Lakini hilo ni swali nzuri sana, siwezi nikalijibu, ni Mungu ndo anajua, kwa sababu tukiangalia katika maandiko ni Mungu ndiye anaye decide kifo cha mwanadamu, lakini vile vile tusisahau kwamba ulinzi wa mwanadamu unakuwaga katika mikono ya Mwenyezi Mungu, na kuna kipindi ambacho kama mwanadamu akianza kutembea pembeni na maneno ya Mwenyezi Mungu, Mungu waga anaondoa ulinzi wake juu ya huyu mwanadamu, na mwanadamu anakuwaga iko vulnerable, kama naweza nikatumikisha hiyo lugha, kwa kila vita vyote vile ambavyo vitakavyotokea katika maisha yake na vitampata, kwa sababu hakuna tena ulinzi wa Mungu juu ya huyo mwanadamu. Na ukiangalia vijana wengi hapa Marekani, siongei kwa sababu ya kifo cha hawa vijana wawili, hapana. Ninaongea kwa kile ambacho tunachokiona. Ni kusema kwamba vijana wengi hapa Marekani, zaidi zaidi vijana wetu wa Kibembe, wamesahau totally, wamesahau Mwenyezi Mungu, hakuna maisha ya maombi. Na kama jinsi unavyojua, wengi watakasirika na ile ambalo nitakaloliongea ni kwamba kabila letu la Wabembe kuna wachawi wengi sana. Sasa kama auishi katika maisha kumtegemea Mwenyezi Mungu, kumpenda Mwenyezi Mungu, maisha ya maombi, ni lazima ulinzi wa Mwenyezi Mungu utoke juu yako, na wachawi, mapepo, malaika wa vifo ni lazima vikukamate.
Yeah, kwa sababu Marekani imekuwa moja kati ya nchi ambazo vijana wa Kibembe wengi sana wanakufa, tena kwa umri mdogo sana. Alafu njia ambazo wanazokufa zinakuwa kama hazieleweki hivi. Wengine wanatupa kwenye mabini, wengine barabarani, ajali za gari, alafu inakuwa kama haieleweki hivi.
Yeah, ni kweli. Na kwa habari ambazo tulizo nazo, huyo kijana ambaye anaitwa ndo Stefani simjui, nilikuwa nilionaga nyimbo zake kwenye television, lakini nilikuwa simjui zaidi. Saint Stefani ndio kisi wanamuita.
Yeah.
Ya, kwa habari ambazo tulizozipata ni kusema kwamba kuumwa ni magonjwa tu ya muda mfupi, na hizi ni habari ambazo siwezi nikaziconfirm, lakini ni kile ambacho watu wanachokiongea ni kwamba alienda kwenye hospital, lakini walikuwa waoni magonjwa yoyote yale. Sasa ukiona kwamba mtu ameumwa kipindi ambacho sio kirefu na kwenye hospitali hawaoni magonjwa yoyote yale, sisi waga tunaangalia moja kwa moja kwamba ni mambo ya giza. Kwa hiyo mambo ya giza zaidi zaidi inachangia sana kwenye vifo vya watu wengi hapa Marekani, zaidi zaidi vijana hususan.
Sasa nini ambacho unaona kinaweza kikafanyika ama ushauri gani ambao unaweza ukawatoa kwa vijana ama kwenye jamii yetu hii ya Kibembe?
Ni kumrudilia Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kingine. Hivi vifo kila wiki hapa Marekani tunazika watu kila wiki, zaidi zaidi vijana. Hiyo ni naweza nikasema the way Mungu anakuwaga na communicate. Mungu wakati mwingine akipenda kuongea na wanadamu anakuwaga anatupatia masaini. Sasa hivi vifo vya wa vijana vinaonyesha kwamba sisi zaidi zaidi kabila la Wabembe tumemwacha Mwenyezi Mungu, na anatuonyesha mara kwa mara kwamba nimewaleta Marekani, sasa hivi mnakula vizuri, mnalala katika mazingira mazuri, mnatembeza magari, lakini sasa tunamwacha Mwenyezi Mungu. Sherehe zimekuwa kila wakati, watu wanafanya sherehe ambazo hazimpatii Mwenyezi Mungu sifa. Vijana wetu wanaingia kwenye music even though wanaweza wakaita kama ni gospel music, lakini kwa wale ambao wana Roho Mtakatifu wanaona kwamba sio gospel music, ni version ya music ya ulimwengu, isipokuwa tu wanatumikisha jina la Yesu Kristo. Makanisa imekuwa ni mauchawi, watu kuangiana, na zaidi zaidi watu kuliko ni kumwabudu Mungu wa ukweli, wanaabudu sasa maochi hiyo ambao wanaitaga mababu. Na Mungu anatupatia sign ya kusema kwamba mumenisahau, lakini mjue kwamba nina uwezo wa kuwa hata na vijana tuweze kumrudilia. Nafikiri solution hapa ambayo tunaweza tukafanya sisi kama vile Wabembe ni kurudilia Mwenyezi Mungu katika utakatifu, maombi na neno la ukweli, lakini vile vile na nidhamu ya kuheshimu wazazi, kuheshimiana sisi kwa sisi na kurudilia tu Mwenyezi Mungu in brief.
Afu huyu kijana nani Drogba mwenye alituacha pia ulikuwa unamfahamu?
Sikumfahamu, niliona na mimi hivyo hivyo kwenye social media, kwenye Facebook niliona ndugu mmoja ambaye iko connected kwenye Facebook yangu ya Pastor Yaya Mulonda, ndo alipost hiyo picha yake nikamwona, lakini kwa kweli simfahamu huyo kijana.
Na ushauri gani kwa vijana ambao wanakunywa pombe sana Marekani, kwa sababu hata pombe zenyewe pia zina lead watu kufanya maajali nyingi sana, na pia hata kwenye upande hata wa afya pia. Ushauri gani ambao unaweza kuwapa vijana wa Kibembe ama vijana wote in general ambao wameweka starehe sana sana za pombe, za wanawake na vinginevyo, ushauri gani ambao unaweza ukawapa?
Hakuna kitu ambacho atakachofaidika katika kukunywa pombe. Hakuna faida yoyote. Waache kukunywa pombe kwa sababu madhara tayari yameshakuwa mengi.
Kuna vijana wengi wa Kibembe ambao hawawezi wakatembea tena kwa sababu polisi waliwashika wanatembea na wakikunywa pombe. Wengi ndoa zinavunjika, wengi wanaingia hata katika umaskini, maana wana spend makuta yote katika kununua pombe. Kwa kweli hakuna faida yoyote ile ambayo wanayopata katika kunywa pombe. So ushauri wangu ni kusema kwamba kwa wale ambao bado wakingaliki alive, waachane na pombe, otherwise watakuwa next.
Asante sana Pastor Yaya kwa muda wako na kwa ushauri wako pia.
Yes, na niongezee kwamba labda kuna wale ambao wananisikiliza, nafikiri niliwahi kufanya video moja ya kusema kwamba sisi Wabembe tuweze kurudilia kwenye tumrudilie Mwenyezi Mungu, na ninaamini baadhi ya hawa vijana ambao wametuacha walisikiliza, na kama walisikia huo ushauri basi watakuwa vizuri katika maisha ya kiroho. Na kama kuna wale wengine ambao wananisikiliza sasa hivi, maybe wanaweza wakakuwa next. Kwa hiyo ni jukumu la sisi sote kama vile vijana wa Kibembe ama vijana wa Wakongomani ama vile raia wa ulimwengu kumrudilia Mwenyezi Mungu. Ulinzi wetu uko katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Na maandiko anasema kwamba tukimwacha Mwenyezi Mungu naye atatuacha. Sasa hivi wachawi wamekuwa wengi, maaccident ziko kila mara, pepo za vifo ziko pale. Ambaye atatutetea ni Mwenyezi Mungu. Tusipomrudilia, ambaye ananisikiliza sasa hivi maybe atakuwa the next person to go in the grave. Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante.
Yaani huwa hatuna uhakika zaidi, maana kila mtu alishtuka tu, lakini kwa kufuatilia tukawa tumehisi kwamba alikuwa anaumwa akalazwa. Baada ya hapo akatoka, akaanza kujihisi nafuu, kabidi majuzi ndo ugonjwa ukaja ghafla, na hapo jana akaanza kutapika damu na akafariki.
Alianza kutapika tu damu tu na akafariki mara moja.
Mhm.
Pole sana.
Hapo
Alikuwa na familia, alikuwa na mke na watoto au?
alikuwa na mke na mtoto na mimba, pia kama alikuwa ameshajifungua ile mimba, ni kama ishajifungua za watoto wawili tu.
Na kwenye upande wa huyo Drogba naye kitu gani ambacho kilimkuta?
Kwa Drogba kwanza, Drogba ni mdhaifu kama unavyoona maumbile yake, na ni mtu alikuwa anakunywa pombe sana, lakini ilifikia hatua alianza kuumwa mpaka alikuwa anatembea na ile mashine ya kubeba pumzi, ndo hivyo kafikia kifo chake.
Alikuwa anapumulia kwenye mashine.
Ya siku hizi alikuwa anatembea mpaka na mashine kabisa ya kuongeza pumzi.
Lakini kitu gani ambacho kinatuma vijana wengi Marekani? Kwa sababu mwaka imekuwa ni hatari miaka yote hii tu, baada ya wakimbizi wengi kufika Marekani imekuwa ni hatari sana. Vijana wengi wanakufa kwenye majali za gari, wengine mpaka majuzi tu kuna kijana ambaye walimtupa kwenye bini, walimkuta anakufa kwenye bini, wengine wanauliwa kupitia marisasi, alafu inashindwa kueleweka hivi kitu gani ambacho kinatuma mpaka inakuwa hivyo huko Marekani. Vijana wengi sana wa Kibembe wanakufa sana hapa Marekani kwenye njia ambazo za hivyo hivyo tu.
Yaani kuhusu vifo vya vijana, hilo kwanza ni jambo ambalo mwanadamu linakuwa ni ngumu kwake kuelewa, maana kwa hali ya kibinadamu tunaweza kusema kwamba uchawi, wengine wanasema pombe, wengine wanasema kuwa na ushirikiano na hao watu weusi wa huku, yaani uhakika kabisa ndo hakuna. Kitu kikubwa zaidi ni watu kukaa chini kuomba Mungu na kujua nini ambacho kinaendelea, maana huwezi kujua kitu. Kifo ni kitu ambacho Mungu aliweka kama vile siri kubwa kwa mwanadamu. Maana unaweza ukatembea na mtu leo ukasikia alihisi kichwa tu na akafariki.
Oh, amelazwa leo tu amekufa. Na unajua kama sisi tunaamini kwamba mtu amekufa hivyo ni uchawi. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho unashinda watu kuelewa, maana hakuna uhakika.
Sawa, nashukuru sana kwa muda wako, nashukuru sana pia kwa kuja kwenye Tanganyika TV.
Asante sana, mimi nashukuru Mungu akubariki.
Asante.
Zidi kuomba Mungu, maana anayotutetea anashinda akili zetu.
Asante sana mama.
Asante sana.
Karibu sana ba bocho bose bamuendeli to chango Tanganyika TV. Ano tuli na president mstaafu wa Babembe ala Kentucky, na utango jitambulisha kwanza. Karibu mocho.
Sawa lanishine kikubwa dunia Rashidi.
Okay, Dunia Rashidi.
Ni vile mwenyekiti wa Lexington, Kentucky, ila nalola ya ichangana vizwe na vile ina unda na ni mumona babondo bamweleweka inalo mwani leta
Nishimuta katonge nobe kuhusiana na bino bimwendele au Marekani bya betu ombaka itano meshi twalo chiminya umwetu mwambaka kabisa mwambaka tu ashile wake machina bana babili eti byatenda bato na awa na baada ya masaa iti masaa manga manga bino mamanga ungiwe tu mwambaka pia mubuchi wa Drogba ena kipia ashika maisha. Sasa bino bimo wa betu wambaka wa manga o Marekani inaba itu bene mutuma wambaka tu wambaka wa manga mo wa Marekani sana.
mbo bechu te oya na experience na mona mpaka nshimwa ya mabili na majorité batu bechu bachule ale koleo ambaka majorité balose bale bachule ale mbo abachule manyarugusu mauli twatu tuchike kambo twalushe Nyarugusu ndio akitwaruma twa Nyarugusu twatu mbo twatwaruma twa Nyarugusu twachule chikambiru itu ya kwanza elimo mona e ulumanga emo bichanganya
Madama.
madawa manu madawa iti walwala kwa mfano umomona unu momona itazini ina madawa male mangu batu mangu ili swate elimu imva ya nia madama unu mana kimiko we ulumanga male ima wetu. Sasa umucho chimusantu unalwala wayo bunganga ba ubule makire na makire muna ewa kweli mama madawa pani temza bikopo na bikopo. Wakiru wachu numbuko wachu bamange mashabu bupe biu wachi sola vino michinga ino ate bimucho banyarugusu ibisola sola. Sasa bimuchu changanya omosola madawa masili na madawa madisha makemikalo mbakiri ile chemistry wachanganya vitu vya bili bili ngufu manga umeona byengira mve mweko deja ebimu emu enabe mu etu emu lunga yetu ambaka manga
Omona madawa mtu ichanga madawa iti mtu asolo dawa na naso.
binamona ichanga madawa masili na mabunganga
Madawa masi na mama mugange mtu ambaka manga bawa.
mbaka unacha tawa motendu kwe lakini unachanga bamanga bamulwala ano ti mangu wetu mwambaka wa nani Stefan sina change kustari manga sana mpaka wachinji kama lindwachi unachanga byange kindani unatanga mutu cha madama mamumbuka nalunge na michungu
Juu batu ba
mamona iyo itenge mokose manga Babisha nani temperature yamo kuyela na ntona kuna wabinu binu turi briskema
Okay, ina maana batu bamusake madawa Afrika bachu ono bachangana madawa ma ono na mamulusha ma affection mamanga sana mbatu.
na madama uno.
Okay, na enge itu na ba ito beni sana sana ba ombaka mzee ba ombaki wa mu wamanga.
Ehe.
Bino no mo abino tona balata zaidi ya ba ombaka mama beli mpaka hata mpaka bange bashimu ochwate itangaza hata miwecha ba ombaka batu mo ba wamanga sana. Esu kwa mwana madawa no simana tuma batu ba ombaki wayo.
A bupe lu u ele kawaida na batu banga mujwe seri bazi emotion. Si bazi emo e fulani ibo peta bisezikane uli mu probleme mwetekana wike mbemba tunani batu bana bula nsengi na bibi mwabucha bilivu
Sawa, batu babula.
bechu to atu tubiri tuania tatu mngomanga epo getu ashitwa kabisa tumiyana ngomwa na muchi abazee. Ye sorry ana anu kabisa iti mwambaka wa kwanza imona mwambaka wa abini sambuni bina ini munana ke ingwe. Imona atushika na atushika ile problem ya utumia au umbuka ya ringi cheo aunda bacha na umbuka wengi balunga nyewe achu au nachuwila me mwishi ano au umbuka lakini hivi hivi mbo enge itu nitende wike bechu inasikanya Nyarugusu depuis ale shina manya baka majorité mutu atunusuku mutu au Nyarugusu imuba ikyani imuba ikyani mwana fulani aya fulani bechu tachuli ini bintu kwanza ili si manyiwa kama nacho Nyarugusu hata ni analu Nyarugusu kisi kyo manyiwa icho manyiwa. Sasa bala ba acho bare na communication ulusana mu nkambi chimusana ni shina communication ulusana mu nkambi. Sasa bana tenjana tenjana mu nkambi ba tenjane bena changia no drogo bashiri ngwachi achi na problem ya mafuo ya nani ya pumo. Sasa problem ya pumo ono jisola maondro manuma makali sana ile problem nomono bono ambaka Stefano kinshikirire shikika bashiri ngwachi washibili.
Sawa, tashukuru mocho.
Lakini wetu amba kabisa bamosola maonde manga unge maovyo mamokoze maksida ai bino twachi ochu mwamba kama ngwani kama ule ano seke unge ungalo atwachi ochunusuku aingela muntu kaende amba kama sola maonde aksida bu uwa ule no
Bangi wasibaona.
bange bose bao na basola maonde baona washasola ao.
Ala hatari kabisa.
Kwa hiyo una Amerika watu ambaka bwana Australia tumko vile sana Australia, Uingereza, Canada, anu wetu Amerika aita
Na o shera chiki wabile o cha magari.
ato bejo tatumumanya problem ili lakini tatumumanya
Mochu ya yashi motena kama ni bo problem inaba sana sana uba wambaka isha tulia lelo maonde. Na pia isha oko alele mba wambaka manga sana na boloke ushile manga sana babembe baolusha boloke sana Marekani.
tabili yoko ni tuchumba ula unutu atna Stefan na ko bo utana formule lakini nani bambe baitano ni shilari zone ninga itana ili mwishi ni voe enule problem
Bamwishi bino.
tamuni Nyarugusu fashi mu bino yaani wasanga parte bisaka o mpaka umambo bose babembe n'abarundi n'aba Mexicain kidogo yani bana bamukunda bali mu bali mwa fulani bali Tabuli Bulaya na tamuli Bulaya to.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.